Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na leo na ndivyo alivyo na hata milele. Mtoto wa Mungu, inawezekana kwako ni jioni, ni asubuhi, alfajiri au ni usiku wa manane, lakini ninaukaribisha basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie ni kweli Mungu unastahili wewe, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu unaoishi, maana kwa fadhili zako, kwa neema au kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tumeweza kuiona siku ya leo, tumeweza kuifikia saa hii tungali hai, tumepewa taarifa, tumejionea kwa macho kwenye habari za dunia tunaona wengi wakipoteza maisha, wengi wakibadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini isipokuwa ni neema na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu? Na ndio maana ninakualika mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie ni kweli Mungu wetu, we mwenye nguvu, unastahili kupokea shukurani, utukufu na heshima ni vyako. Tumeona fadhili zako. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, tuungane, tumutukuze. Ni kweli e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe peke yako unatukuka. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa rehema. Asante kwa fadhili zako, maana sio kwamba tulikuwa bora zaidi, wala sio fedha ningeweza utumia au msikilizaji wangu angeweza utumia, wala sio cheo, sio elimu au sio mamlaka furaha angetumia, tungeweza utumia tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tuko nayo Bwana, tungali hai, ila ni kwa neema, ni kwa rehema zako, ni kwa fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tumeamuru tukutukuze, tukuimidi, tukuinue juu, ukainuliwe Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka, maana we unatukuka, ukaimidiwe. Tunaungana na makerubi na maserafi kulitukuza jina lako Bwana. Ushukuriwe Mungu wetu, Mungu wa baba zetu, Mungu wenye nguvu, Mungu wenye mamlaka, ukainuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu, wakati tunabakiza kuisha pa ugeneni, Bwana tuwezeshe, tukutukuze, tufundishe njia zako, tupe kutenda yaliyo na haki. Na ndio maana siku kwa siku tunanyenyekea, na muda na saa tukubalie tunyenyekee chini ya kiti cha msalaba cha mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Uturehemu na utusafishe, tutakase, utufinyange, tuvike moyo wako. Na uleta kwanza moyo wangu binafsi Bwana Yesu, na uweka mbele zako ukague, maana unanifahamu, unajua utumu ulioweka ndani yangu, unajua kulala kwangu na kusimama kwangu, unajua fikiria zangu na mawazo yangu, unajua. Na ndio maana ninajiweka mbele zako Bwana. Unajua kuongea kwangu, kuwajibika kwangu, unajua fikiria zangu Bwana. Basi ikuta nimeukosea, moyo wangu uko tayari na kusema nifinyange, nikanyage, nifue kama mfuaji anavyofua nguo, niumbie moyo unaofanana na wewe Bwana, ili nikuje mbele zako bila lawama, na ndipo nilete mahitaji ya watoto wako bila lawama. Ibilisi asipate na neno lolote ya kunishitaki, basi niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamanika. Asante kwa kijito chako cha damu. Na ndio maana muda na saa hii Bwana, nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Usiruhusu Bwana Yesu zambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ila kunifundisha hekima na njia zako, nijaze hekima yako. Asante Mungu, nikubalie basi nimulete msikilizaji wangu ambaye anajinyenyekesha na kuomba msamaha. Amekubali kusogea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha.
Bwana ukamrehemu, amechukua mwamuzo, maana ameelewa kwamba bila toba na msamaha maombi yake hana kibali. Ameomba muda mrefu, amefanya kila aina, lakini kwa sababu alikuwa bado hajafanya toba na msamaha, hajasamehe, hajakubali dhambi, lakini leo ameamuru kuja mbele zako akisema, muumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako Bwana, usimwachilie kamwe. Mfinyange, muumbie moyo mpya, ukafute maovu yake yote, maana we unafuta na huyakumbuke tena. Futa ndani ya kitabu cha maangamizi, ukaandike ndani ya kitabu cha uzima. Muumbie moyo mpya, moyo unaofanana na wewe, moyo wa kukutii, moyo wa kutii sheria yako, e Mwenyezi Mungu, ili aweze kupata kibali mbele ya utukufu wako. Asante Mungu. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwa ajili ya utukufu wangu basi ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mimi nisionekane, ila ukaonekane. Na ndio maana nakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze na ukaratibu kipindi hiki. Roho Mtakatifu kakuwe mratibu wa kipindi hiki, wa maombi haya, ukaratibu msikilizaji wangu. Roho Mtakatifu, nyunyuzia midomo yangu ili ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo, ili neno lako nisiliongeze wala nisilipunguze, nitumie kama chombo. Nina imani neno la leo, ujumbe wa leo unaenda kufungua mioyo ya watu wengi, unaenda kusaidia watoto wako, na ndio maana ninaomba Bwana ili waweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Roho Mtakatifu. Tanda neema juu yangu, achilia malaika wako washuke maeneo haya na maeneo ya msikilizaji wangu. Basi muda na saa hii nakuomba Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninasema Ibilisi ukasikie, hauna nafasi katika kipindi hiki, katika ibada ya maombi hauna nafasi tena, hauna nafasi ya kuzuru wala kumzuru msikilizaji wangu. Milango yako yote na mbinu zako zote ninazifunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Risi rasa risa korokosaka risi rasa risa korokosaka rabakasaka ritakasa korokosaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninafunga na kuteketeza mbinu zako zote. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu basi ambaye ameweza kunipa nafasi hii. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu aliyotangulia Rafaeli, aliyotuma ujumbe kwanza, ndiye aliyosimamia neno la Mungu kutoka katika Injili takatifu ya Luka sura ya 6 mstari ule wa 36 hadi wa 38, ambao anasema kwamba basi iweni na huruma kama Bwana yenu aliyo na huruma. Kipimo mnachotumia kuwapa wengine na ndicho Bwana, hicho hicho ndicho Bwana atakachotumia kwenu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alielezea mengi zaidi. Nasi katika kipindi hiki tungali katika kipindi cha Kwaresma, tunapoitiwa tena kuwa na matendo mema na kutenda mema, na tuwe na huruma, tuwe na upendo na kusaidiana, lakini zaidi na hayo yote imani. Tuwe na wakati mzuri wa kuomba na kufunga tukivaa moyo wa Kristo. Na moyo wa Kristo ni huo ambaye anasema kwamba basi weni na huruma kama Bwana, kama Baba yenu, maana kama Baba yenu aliyo na huruma, kama Mungu alivyotuonea huruma, anavyonionea huruma usiku na mchana, anavyokuonea huruma wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, na sisi natuomba tuwe na huruma hivyo hivyo, maana tujifunze kwake. Mungu ni wa upendo. Mungu ametupenda kwanza, nasi anatuomba nasi tupendane, tusaidiane, maana utajidanganya. Maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Yohani ile sura ya 4 mstari wa 20, Siweze kusema kwamba ninampenda Mungu, lakini ninamchukia binadamu ambao tunaishi pamoja, jirani yako ambao mnatumika pamoja. Kama unamchukia, kama unamuonee huruma, unaona anateswa, unaona na njaa, unamuona tena, halafu useme ninampenda Mungu, ninampenda Mungu, utakuwa unadanganya, utakuwa ni muongo. Na ndio maana neno la Mungu aliyosimamia mtumishi wa Mungu ambaye inasema kwamba tuweni na huruma, tuweze kusaidiana, tuonee huruma wengine, tuwatazame wanaoteseka. Jana nilisema wengi wanatesekea kwenye majeri, wanafungwa kwenye magereza, wanasingiziwa na kila mmoja kwa kila neema ambayo umepata kwa Mwenyezi Mungu akasimamie haki ya binadamu. Tuwe na msaada, tusaidiane, tusaidiane. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ujumbe wa leo, maana isikuwezekana kuna ujumbe ambao utaenda kusaidia tena. Mungu anasema tunamtafuta Mungu angali karibu, tumwite angali karibu yetu, maana kuna wakati tutamhitaji lakini haitawezekana tena, kama kila mara ninasema. Lakini leo anakuambia mwite, angala anapatikana, angala anaitika, habari njema angali inahubiriwa, ingali inahubiriwa. Kuna wengi walitamani kusikia ujumbe wa leo, lakini leo hakuwezekana. Ulimwenguni sijui kama unaelewa nyakati tunazozielekea au nyakati tunazoziishi. Ni lazima twende kumsogelea Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, twende kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Basi karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55. Nitasoma ule mstari wa 6 hadi wa 7. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana. Muombeni msaada wakati yupo bado karibu. Waovu na waache njia zao mbaya, watu wabaya waachane na mawazo yao mabaya, wamrudie Mwenyezi Mungu apate kuwahurumia. Wamwendeye Mungu wetu, maana atawasamehe. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana neno la Mungu liko wazi kuweza kutusaidia kabisa. Neno la Mungu liko wazi siku ya leo kuweza kutusaidia, maana tunaitiwa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Inawezekana bado au unasema mimi ninampenda Mungu kwa mdomo, lakini bado haujamupa maisha yako, haujamupa akakae ndani yako, akafanye mizizi ndani ya moyo wako, maana akiisha ndani yako, maana ukimupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, utaona kwamba hautakuwa na hofu na woga tena katika hata ulimwenguni ukitikisika, hakikwepo mabadiliko, maana utajua nimeweka matumaini kwa Bwana wa majeshi, aliyoweka misingi, aliyoumba inavyoonekana na visivyoonekana. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, nilikwambia kwamba ni kweli unaweza kutoa sadaka na kujitoa namna gani, lakini cha kwanza kubali kumupa nafsi Mwenyezi Mungu, kubali kumtolea nafsi yako Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Anakuhitaji, anahitaji, maana anasema sihitaji hata mtu mmoja kapotee. Anahitaji, analia kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, analia kwa yule bado hajamsogelea, angara naishi katika ulimwenguni, angara nasumbuliwa na ulimwenguni huu. Inawezekana unanisikia kijana, uko hapo, uko mahali ulipo, ikiwa uko Afrika, ikiwa uko Amerika, ikiwa uko Australia, ikiwa uko Kanada, ikiwa uko London, Sweden, Ubelgiji, mahali popote ulipo, ikiwa uko Roma, ikiwa uko Italia, mahali popote ulipo, ukiwa Kenya, ukiwa Tanzania, ukiwa Burundi, ukiwa Mozambiki au Uganda, mahali popote ulipo, Inawezekana unanisikia au Rwanda, Kongo, lakini nataka nikwambie habari njema. Ikiwa hujamkaribisha Kristu, ni wakati wa kumkaribisha Kristu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali, yeye ni wa huruma. Usiangalie kijana, binti, mama, umepitia katika hali ngumu. Usiangalie yale ambayo umeyatenda, maana ukikubali Kristo atakufanya kiumbe kipya, atakutengeneza. Maana jana nilisema yeye alikubali kutoa uhai wake, alikubali kuteseka, alikubali kumwaga damu yake, alikubali kutemewa mate, alikubali kudharaulika kwa ajili nipate mimi, kwa ajili kupate wewe baba, kwa ajili kupate wewe binti, kwa ajili kupate wewe kijana. Na ndio maana njia yake iko wazi, ukikubali tu kwa dakika moja, Kristo anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kupa moyo mpya, utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtoto wa Mungu, utavua lile jina lingine ambalo ulikuwa unaitwa unalijua. Inawezekana leo ukikubali kusamehe, inawezekana unampenda Mungu, lakini kitu kimoja kimekufunga kikakatisha mawasiliano. Ibilisi hakushitaki, maombi yake hakakuwa ukuta, maana uweze kuvuka ukuta ambao Ibilisi amekushitaki kwa sababu umeacha kusamehe, kwa sababu umejaa wivu, umevaa moyo wa usegenyaji, moyo wa jaruzi, moyo wa kuwasengenya wengine na kuwasema vibaya, na unaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini leo ninakwambia ujumbe huu, kubali kubadilika, kubali kubadilika, kubali kuacha kiburi, acha majivuno. Majivuno ya ulimwenguni ni bure. Majivuno ya ulimwenguni ni bure. Na ndio maana neno hili linatuambia kwamba mtafute Mwenyezi Mungu, tafuteni, mtafuteni, maana mtafuteni, unatafuta kila ambacho bado hujakipata. Wengi wanahangaika kutafuta fedha, wanasema ninahangaika kwa ajili ya kutafuta maisha, ya kutafuta maisha. Ninawezekana nguvu hii ambayo unaitumia kwa kuhangaika na kutafuta maisha ili uweze kutafuta kulisha familia, nguvu hii ukitumia hiyo kwa kumtafuta Kristo utamupata. Mupe kwanza Mungu nafasi ya kwanza. Mupe kwanza Mungu nafasi ya kwanza. Hakikisha ndani ya maisha yako, hakikisha ndani ya familia yako, kama mumemupa Mungu nafasi ya kwanza, kama mumemupa nafasi ya kwanza katika utumishi wako, katika huduma yako, katika kazi yako, katika mahali popote ulipo, hakikisha kama Mungu ameonekana kama nafasi ya kwanza. Haleluya. Leo tunaambiwa kwamba mtafuteni kwanza Mwenyezi Mungu, mtafuteni Mwenyezi Mungu wakati bado anapatikana. Muombeni msaada wakati yupo bado karibu. Mungu angara naitika, ningali na muda wa kumwita, ningali niko karibu. Mungu iko karibu sana. Mungu anaitika. Inawezekana unafikiri iko mbali, maana Mungu iko karibu sana. Na ndio maana natuita tumuombe, tumtafute wangara ngari katika kiti cha rehema. Mkubali kumupa mzigo wako. Angara na keta kiti cha rehema. Muda wangu kabla hujamalizika. Huyu ni wakati ambao ninaweza kutengeneza maisha yangu. Unaweza kutengeneza maisha yako kabla muda wako hujamalizika. Kila mara ninaukumbusha wewe baba, mama, kijana, binti, tumepewa muda, tumepewa muda, maana muda wangu ukimalizika sina uwezo tena ya kuweza kuwa na huruma kama neno mtumishi wa Mungu alivyosema. Sitaweza kuwa na muda wa kutenda mema, sitakuwa na muda tena wa kuweza kuwasaidia wayatima hao, ya kuwasaidia wajane hao. Muda utakuwa umemalizika, muda utakuwa unamalizika. Inawezekana unapangilia, lakini hujui Mungu aliyoyapanga. Na ndio maana ninakwambia kwanza, mupe nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Tenda kazi ya Bwana ungali na wakati, ungali na muda, kabla turumbeta ijaria, kabla saa ya Mungu ijafika.
Maana ikifika hautakuwa na wakati tena. Nilisema ikifika, leo akija kunichukua, leo akija kunichukua, sina wakati tena wa kutenda mema, sina na wakati. Lakini muda huyu huyu, anza unapopokea ujumbe, unaendelea kufikiria. Lakini unapopokea ujumbe, neno ujumbe unapopewa ni kwa ajili ya kuweka mabadiliko ndani ya maisha yako. Unausikiliza ukuletee mabadiliko ili uzidi kuungana na Kristo, ili uzidi kufanana na Kristo. Haleluya! Na ndio maana tunaitwa kwamba tuweze kumtafuta, tumwite angali karibu, tukubali kumwita ngara anapatikana. Kuna wakati utasema ningekuwa wapi? Angalia, tukiangalia mataifa hata wako katika vita katika muda na saa hii, wanamaliza mawiki wakikuwa chini ya manyumba ambao wamejenga ndani ya nyumba. Inawezekana wanasema sasa hivi walitamani kuwa ndani ya kanisa, walitamani kuwa ndani ya kanisa wakakuwa na kuomba pamoja na wengine, walitamani kuzungumza na watumishi wa Mungu, lakini hakuna muda tena, hakuna muda tena. Na ndio maana tufunguke macho, tuangalie, tuendee kuangalia tunaelekea wapi, nyakati tuko tunaziishi ulimwenguni, unaelekea nyakati gani? Nyakati ambazo zilitajwa zamani katika Biblia, ambazo zimetabiriwa. Ni lazima maandiko ya Bwana atimilike, ni lazima maandiko ya Bwana atimilike, ukubali usipokubali. Na ndio maana Kristo anakuhitaji, mfutafute wakati ungali na muda, wakati muda wako hujamalizika, wakati ungali nafasi, wakati ambao unaweza kuomba msaada mahali ambapo unaona hauwezi peke yako, lakini wakati utakapofika, kuna wakati utakuja utasema hakuna muda tena, hautakuwa nafasi tena, hakuna utafuta mtumishi nisaidie, nisaidie, hakuna. Utatamani kwenda kwenye ibada lakini hakuna. Na ndio maana maandiko matakatifu anasema, ukisoma katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 4 mstari wa 24, lakini ukianzia hata mstari wa 22 kwenda kushuka, utaona kile anasema kwamba kuna wakati mtaenda kuombea Yerusalemu, lakini mtaombea katika roho. Na ikasema 24 anasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu, haleluya, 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 na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na ukweli. Maana asipokuwepo ujanja, asipokuwepo ujanja, kwa nini upenda kuna? Na katika ulimwenguni huu na katika watoto wa Mungu wenga kuna upendo, kuna utengano, kuna uficho, lakini Mungu afichike. Mungu anahitaji upendo, Mungu anahitaji mabadiliko, Mungu anahitaji mabadiliko. Na ndio maana nasema mtafuteni Bwana, maana inawezekana nasema nimempata, lakini bado, maana kwa kuwa kuna mambo bado hujayaachilia, hujayaachilia ili Bwana akakae ndani yako, akafanye mizizi ndani yako, upokee chemuchemu ya uzima, upokee mito ya maji katiririke ndani ya moyo wako, ukatiririke ndani ya moyo wako. Kubali Kristo kumupa nafasi, kubali. Tafakari yale ambayo yamekuwa kizuizi cha mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu. Inawezekana, maana maandiko yanasema kwamba wamrudie Mwenyezi Mungu apate kuwahurumia. Mwendeye Mungu wetu, maana atawasamehe. Mungu ni wa rehema. Nafikiri jana nilisema na juzi nilisema, usihesabu nimesema namna gani, nimesema uongo, nimefanya uzinzi namna gani, nimeua, nimefanya ushirikina, nimeiba, nimefanya majivuno, nimesengenya, nimesema watu wengine vibaya, nimewadharau wengine nikaona kama mimi ni bora, nimejivunia utajiri niko nao, nimejivunia Mambo niko nayo, elimu niko nayo, cheo niko nacho, lakini kikakushusha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Leo nakwambia kwamba ukikubali kumrudilia, haleluya, ukikubali kumrudilia, hatakumbuka tena, hatafunika tena, na mawasiliano yako na yeye atakuwa salama. Bwana atakuwa ndani yako, itakuwa kama chemuchemu ya maji ndani ya mwili wako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kubali tu. Ukikubali kusamehe yule ambaye umesema sitamsamehe. Jana nilisema, Yesu alisema akasema kwamba nami nikiinuliwa msalabani, haleluya, nikiinuliwa msalabani watu wote nitawasogeza. Yesu anakuhitaji usogeza kwake, anakuhitaji msogelee, anakuhitaji wewe ambao unaishi maisha ungali unaishi maisha ya usharati, ungali unamsaliti mume wako au mke wako, ungali unajificha, ungali kijana, mwili wako na wakatama. Inawezekana unanisikia binti kijana, haiwezi sikikaisha bila kutenda uzinzi. Una na nguo unavalia chini, unaona kwamba ni usani, lakini nataka nikwambie kwamba tengeneza kwanza maisha yako na Kristo, tengeneza maisha yako, maana kimwili hiki ninachovaa kinidanganye, hiki ni kimwili tu, hiki kina muda, kimewekewa muda, kimewekewa muda. Linda moyo wako kuliko vitu vyote, linda moyo wako, kubali kuchunga moyo wako, jitenge na hayo. Nilisema kama inaonekana iwezekane, omba msaada wa watumishi wa Mungu wangali wapo, wakusaidie, wakuelekeze, wakupe ushauri, wakusaidie maombi. Roho hiyo ya uzinzi, roho ya tamaa ikaweze kuangamia ndani yako, iweze kuunguzwa ndani yako, ili uvale moyo wa Kristo, moyo wa ushindi. Haleluya! Hatuweze bila maombi. Na ndio maana kumbuka, kila mara ninasema nena ambayo tunazidi kutembea mwaka mzima, maisha yetu tazidi kutembea. Ile Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18, ambapo tunaambiwa kuwa na furaha daima na tusali kila mara, kila wakati, na tukuwe na shukurani kwa kila hali, kwa kila jambo. Haleluya! Mtoto wa Mungu, kubali. Ukikubali Kristo ataufanya kiumbe kipya, hautakosa. Hutasema kwamba maana ni bora nikose mambo yote ya dunia, ni bora nidharaulike, ni bora nionekane sifai, lakini nimuone Yesu, lakini nimuone Mwokozi. Sijui wewe unatamani nini. Nione siku moja nikiimba pamoja na malaika, nione siku moja nikimusifu, nikiwa mbele zake, nikimutukuza, nikimuchezea sifa. Maana dunia isikudanganye mama, baba, kijana, binti. Hii dunia inapita. Inawezekana umejionea macho mwenyewe, unajionea wengine waliokuwa naifurahia wakipoteza maisha, wakibadilisha majina kuitwa marehemu. Walikuwa wanatamani na wenyewe kuendelea kutamanika katika dunia hii. Hii dunia isitufanye kuwa wapumbavu, isitufanye kuwa kama vipofu. Tufunguke macho tuone tunamhitaji Kristo. Leo ukasema ninamhitaji Kristo kabisa, nifanye nini? Ninamhitaji, nisaidie. Wengi wanashuhudia, huyu atakusaidia, atakusaidia, atakutoa katika hali uko nayo, atakufanya kiumbe kipya, utafanana naye, naye atafanana na wewe. Haleluya, haleluya! Kubali Yesu ingie ndani yako siku ya leo. Kubali kumupa maisha. Murudilia ngana na kete cha rehema, atakurehemu, ataufanya kiumbe kipya. Naamini neno hili kiende kukusaidia tena, hii kusaidie, na siku moja nifurahie, tukutane, tukikutania katika ufalme wake, kipindi ambapo tukimchezea basi pamoja na malaika na maserafi na makerubi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Bwana kubariki, na neno hili ikende kuwa na matafakari ndani ya moyo wako. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine Ambacho ni cha kuombea mahitaji na kuombea waliotuma mahitaji yao. Ila tunaendelea kuombea ulimwenguni, tunaendelea kuomba amani katika ulimwenguni. Basi mapenzi ya Mwenyezi Mungu atimilike kama anavyotaka Mungu, ila sio kama Ibilisi anavyopanga, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aende kutimilika. Na ndio maana mtoto wa Mungu tunakuralika basi tunaombea na waliotuma mahitaji ya magonjwa. Tunaenda kuomba tukijua Yesu ndio peke yake aliyo na uwezo wa kutenda mambo ambayo binadamu hawezi kutenda. Mimi ni chombo tu, lakini nakushauri usiangalie tatizo uko nalo, usiangalie shida uko nalo, lakini tazama ukuu na uwezo na mamlaka imo ndani ya jina la Yesu. Tunapoita jina la Yesu, hakika misingi inatikisika, hakika nguvu za mapepo napiga kelele, maana ni jina ambalo limejaa utukufu, limejaa mamlaka. Inawezekana muda na saa hii unanisikia huko na hali ngumu, hali mbaya, unaona maisha yako, uone kesho yako hajui, lakini nakwambia Yesu yupo na ngali yupo na kazi zake zote, na umtegemee na umtumaini. Weka mkono mahali pale unapoumia, ikiwa we ni mgonjwa au ikiwa unamuunguza mwingine, muwekee mkono, inua mkono juu yake kwa ishara ya imani, na tunaenda kuomba pamoja. Kwanza wewe ambaye unakubali kumupa maisha Kristo akufanye kiumbe kipya, mwambie niguse Kristo, niguse nitakuwa kiumbe kipya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana nina imani neno hili naenda kugusa mioyo ya watoto wako tofauti. Anahitaji kijana huyo, anahitaji ukaweze kumugusa, anahitaji mahali ulipo, mahali alipo ukamuguse. Na binti huyo ambaye alikuwa anasumbuliwa na tamaa, ambaye alikuwa anasumbuliwa na uzinzi, ambaye alikuwa anamsaliti mume wake, mke wake, ambaye alikuwa anasumbuliwa na majivuno, kiburi na jaruzi, na kusema maneno na kuwasema na wengine na kuwahukumu wengine, Bwana ukamtembelee, ambaye amesikia ujumbe huu, ambaye alikuwa anaishi maisha ya mchanganyiko, ambaye alikuwa hakuna upendo na katika nyumba yake wanaoishi pamoja, wanaotumika pamoja, hakuna uelewano, hakuna ushirikiano, hakuna amani. Bwana ukabadilishe, Bwana ukafungue moyo wake, ukawafungue moyo ili waweze kuona na kutazama, waweze kuona shetani ambapo ameweka makao, ili Baba baraka iweze kushuka. Asante Mwenyezi Mungu, asante Jehova Jire. Anahitaji maombi ya moyo mpya, nateketeza roho Bwana, roho ya tamaa, roho ya uasharati na uzinzi, roho ya urevi, roho ya kujikojorea, wewe kuvuta banki, ya kuvuta banki, ya kutumia madawa ya urefisha, ya kurewa Bwana, maro ya kurewesha wengi na kujitapia Bwana, usinyamanze kimya. Gusa baba huyo, mama huyo, kijana huyo, ili familia ukaibadilishe Bwana. Ukimugusa atakuwa salama. Gusa moyo wake, mufinyange upya na rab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 asika babababababasika sikarita kosakarima kasakarita rabasaka rimakasa korobokosaka rimakasaka. Finyange kijana wake, finyange kijana wa mama huyo, teketeza roho ya urevi, teketeza roho ya tamaa, mubadilishe. Wewe ni mfinyanzi, mfinyange upya, badilisha mawazo yake, mawazo ya upungufu, mawazo ya upumbavu. Teketeza roho ya tamaa, teketeza roho ya urevi, ya kurewa. Angalia familia inatoa machozi, angalia familia inatoa machozi. Yesu, wewe ni mfinyanzi, naomba ukamfinyange tena. Tawala yoyote na usumbuliwa na pepo ya urevi, ukamkanyange Bwana. Pepo ya urevi.
Ambaye imeharibu familia hiyo, familia ikakosa amani, ninavunja na kuteketeza. Ninaamuru iliyo ndani ya baba huyo, iliyo ndani ya mama huyo, kijana huyo, binti huyo, ninateketeza kwa jina la Yesu. Ninaamuru kabisa, ninanyang'anya ufalme wake na mamlaka yake ndani ya nyumba hiyo, maana hiyo ni hekalu takatifu ya Roho Mtakatifu. Kasaka kasaka kisakorokosaka rikasaka, ninaponda naponda kwa jina la Yesu. Ninaamuru kabisa roho hiyo kaondoke na ikateketee kupitia jina la Yesu. Roho ya uzinzi, roho ya usharati ambaye imekaa ndani ya kijana huyo, ambaye imekaa ndani ya binti huyo, ambaye imekaa ndani ya mama huyo, mama huyo, baba huyo, ambaye inamutesa, mwili unawaka, amejaribu namna gani, lakini nasikia baki anatenda uzinzi, naiponda kwa jina la Yesu. Ninaamuru kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, ninaachilia damu ya Yesu yenye nguvu. Yesu muumbe upya, mufinyange upya, naiteketeza, ninaiunguza kabisa, na kamata rikasako rimakasako robasaka rimakasaka, kwa uwezo wa jina la Yesu apokee uzima, muumbe kiumbe kipya, mwili wako kuwe na utulivu kama vijana wengine, kama vijana waliokubali Bwana, kama wabinti wengine, kama wamama wengine, kama wababa wengine. Asante Bwana Yesu. Naukabidhi Bwana walio katika amani. Naomba amani kwa ajili ya ulimwenguni. Naombea katika nchi zio katika hali ambapo mamia na mamia wanakuwa na ngamia. Ninaukabidhi nchi ya Ukraine na Uslande Bwana, usinyamanze kimya Jehova. Tunaomba Baba, mipango ya shetani ikaendelee kuangamizwa Jehova, anayoipanga juu ya ulimwenguni Bwana, isipotoka mapenzi yakatimilike, lakini mipango ya shetani ikavunjwa na kuporomoshwa kuzimu. Rikasakorobokota rimakasaka rimakasaka, maana wewe ni Mungu tunakuita, haufananishwi na binadamu, haufananishwi na Farao, haufananishwi na mfalme yoyote wa ulimwenguni. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Mungu mtakatifu. Ukiamuru Bwana jambo litimilike na timilika. Ukifunga kuna binadamu anaweza kusimama, maana una uwezo, wewe ndio ulio na afya kila binadamu, una roho ya viongozi hao Bwana, badilisha wafinyange upya. Tunaomba amani Bwana. Tazama mataifa yanayohangaika, vita, uuaje, watoto wanazidi kuuawa, akiangalia wazee wakubwa, vijana kwa wabinti, bila sababu yoyote, bila tabu, bila Bwana hati yoyote. Naomba Bwana Yesu, simama, usinyamanze kimya Jehova Jire, usinyamanze kimya Mtakatifu, ukawasimamie Bwana, ukawaguse Bwana, gusa viongozi wa mataifa na mataifa mengine ambao kuna amani Bwana, endelea kuongezea amani, hekima ya kuongoza, wape maarifa, wape umoja, wape upendo, ondoa ubaguzi Bwana, wape umoja, ushirikiano Bwana, na amani ndipo taweza utumikia Bwana. Asipokuwepo amani, maana ulisema kabla ya kucha ni lazima habari njema ikaenee Bwana, ikiwepo vita, Bwana, fungua mlango Jehova Jire, na ndio maana tunaomba amani, maana tutaweza kuihubiri neno lako tukikuwa katika kati ya vita. Angalia watoto wako, tazama mataifa jinsi wako naangamia Bwana, wanaangamia maelfu na maelfu kwa siku. Mungu usinyamanze kimya Jehova, ukampromoshe shetani, ukamnyang'anya na uwezo na mamlaka, na sifa na utukufu itakurudilia. Mapenzi yakatimilike Bwana, maana wewe ni Mungu, wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, wewe ni Shalome, Mungu wa amani. Asante Bwana Yesu. Na nikubalie nikuletee ambao wanahitaji kuguswa, walio wagonjwa. Yesu katika muda na saa ambaye ameshika mkono wake, ameweka mkono wake mahali pale anapoumia, anaweka mkono wake mahali pale anapoumia kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti ambaye ilidondoka, basi kamudondokee muda na saa hii, magonjwa gatoweke, vivimbe ikatoweke, magonjwa ya tumbo, magonjwa.
Ya mapepo akatoweke, magonjwa ambayo vinatembea ambayo vinamsumbua ndani ya tumbo lake, ndani ya mwili wake, vikapondee kwa damu ya Yesu. Yesu endelea kugusa, gusa mama huyo, gusa, gusa mkono wake, gusa kiuno chake, gusa, gusa macho yake, gusa kichwa chake, gusa mbavu zake, maana ambapo ajitikise, maana ambapo ni maumivu, vichoma vinatoweka, vichoma vinatoweka, magonjwa ya estoma, magonjwa ya estoma, magonjwa ya kansa, mahali popote ambayo imeandamana inateketezwa kwa damu ya Yesu. Koropasika, koropasika, ripakasa, koropakasika, rikasaka, rokopa, ritarababababababababasika. Kwa damu ya Yesu ninatangaza uzima, ninaachilia uzima kabisa. Pokea uzima kabisa, pokea uzima. Magonjwa ya ukimwi yanatoweka, magonjwa ambayo amekutesa, amekufunga muda mrefu, mishipa imefungana, damu ipite. Ninaachilia damu ya Yesu, mishipa ikaachilie, mishipa ikaachilie, magonjwa ya paralizi akateketeye, akavunjike kwa jina la Yesu. Walio pressure, wanaosubiria operation Bwana, hao ambao kunafanyika operation Jehova Jire, simama mwenyewe katika upasuaji Bwana, badilisha vyombo anavyotumikisha madaktari na kabisa mikononi yao Bwana, itakase mikono yao na vyuma wanavyoitumia Bwana, wafungue Bwana akili, ukawaelekeze na uwawezeshe, uwape maarifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nafunika Bwana ili kila kisimamiwe na wewe, na weka wajazito, walio wajazito muda na sahihi Bwana, ukawasimamia wajifungue salama katika mwezi huyu, katika mwezi ujayo na miezi ijao Bwana, haijalishi alikuwa mwezi na unaona karibia ambao alikuwa na promosha mimba, lakini kwa jina lako Yesu ninafunga shetani wa promosha mimba, pepe ya promosha mimba imenyang'anywa muda na sahihi, ufalume ramakarimaka ramakarimaka juu ya mama huyo na ramakarimaka ramakarimaka, katika jina la Yesu umenyang'anywa ufalme wote wa jina kupromosha mimba. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Baba, asante wewe ni Mungu Baba, utukufu na heshima ni vyako. Na kusimusaidie, anahitaji kazi, anahitaji kusoma, anahitaji Bwana kutoka katika hali ya madeni. Musaidie Jehova Jire, musaidie Bwana, walinde wakimbizi, walishe wakimbizi, wasaidie Bwana wanaokimbia kwa ajili ya mavita. Bwana wasaidie, ukawasaidie Bwana. Saidia na ule aliyo katika jeri ambaye amesingiziwa Bwana, ukamutoe, ukamhurumie Bwana. Simama Jehova, ukamsaidie Baba. Una uwezo wa kumsaidia kumtoa mahali hapo. Ni kweli naona hatatoka namna gani, lakini una njia Jehova Jire, wewe ndiye utamtoa mahali hapo kwa uwezo wa jina lako Yesu. Asante Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wasaidie wanahitaji kuolewa na kuoa Bwana, ukawawezeshe, maana mwanaume mwema na mwanamke mwema anatoka kwako Bwana. Na ukabisa watumishi wote, watumishi wa Mungu walio katika makongamano, walio katika kutangaza habari njema, ninamuweka tena Papa wetu Franciscus, ende kumtia maarifa, ende kumjaza hekima na maarifa, ende kumuongoza, ende kulinda na watumishi wote Bwana wanaoitangaza na kuisimamia habari njema, maana ulisema lazima habari njema ifike kiumbe kila kiumbe ulimwenguni wote. Bwana ikakamilike, wajaze, wabariki wanaounga mkono, wanaowasaidia, wanaosimama kwa ajili ya habari njema ikasonge mbele. Bwana ukawawezeshe, uwape afya, ukawalinde tena, ukawasaidie Bwana kwa uwezo na mamlaka ya jina lako. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako, shukrani zote ni zako kwa yale yote unayozidi kuyatenda, maana nami nimeomba na kuamini ni kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu. Maana ninakukumbusha mimi na wewe ni wasafiri. Twende utafakari juu ya mwisho wa siku zetu. Hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Mungu akubariki. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi yako. Ubarikiwe sana. Mungu akulinde tena na ajali. Kila alichokiandaa Ibilisi juu yako, Kimenyang'anywa katika siku ya leo kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Nikutakie kila heri, uwe na wakati mwema, jioni njema, usiku mwema, mchana mwema, kulingana na muda uko nao, ila usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Kwa heri, mtoto wa Mungu. Amina.